Maisha yangu. Anodi alifanya vile pengine kwa mapenzi kwa ajili ya kunitetea bosi wangu. Akarudi siku moja kumpa zawadi, umeona, hii ya cheki ya hela, kwa sababu alimuona kwenye mazingira ya kwamba hana ajira, anatafuta, anapambana pale na pale, maisha yake ni magumu. Basi Anodi alivyofika nyumbani anafungua barua pale, bahasha, so barua, bahasha, akaona cheki ya pesa ambayo ameletea, ana akajua kabisa ameletewa na bosi wake, lakini kwa sababu hakuwa na mapenzi tena na bosi wake, akaamua kuichana kwamba mimi sihitaji msaada wake hata leo hii kuhusiana na kazi yake, sitaki mazoea na yeye. Basi mshikaji akachanachana pale, akawa anaingia zake ndani, lakini bosi kwenye maisha, kwenye moyo wake tayari ameshasamea na anajua kabisa mimi Anodi kile ambacho nilimfanyia nilifanya kwa makosa. Unaona, sasa Anodi bado anaendeleza jeuri, mtu maskini hapo bado anaendeleza jeuri hapo, anaishi hivyo. Sasa bosi kumbe situation ambayo ilikuwa inatokea pale alikuwa anashuhudia, kwa sababu aliweka zile cheki afu akajibanza sehemu, akaona tukio lile na namna jinsi ambavyo Anodi amechana chana ile cheki, akaona da, Anodi kweli kitendo nilichomfanyia nimemuumiza. Umeona, amemuumiza kwa kiasi kikubwa. Lakini tunaangalizia kwamba huu kwa nini Mena alirudi huko? Alirudi kwa sababu alishauriwa na rafiki yake Kaonde kwamba ulichokifanya kwa Anodi ni kitu kibaya sana, so akaanza kujisikia vibaya na yeye kwamba kweli alichomfanyia Anodi ni kitu kibaya, kwa roho hii ikawa inamuumiza. Sasa siku nyingine anampigia rafiki yake kwamba siwezi kuamini, unajua Anodi nimempelekea cheki ya benki lakini bado ameikataa na ameichana, sijui nifanye nini ili kumfanya Anodi arudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu naamini tu kweli nimemkosea. Kwa hiyo alikuwa anampigia, so rafiki yake alikuwa anamshauri kwamba wewe endelea kumuomba msamaha kwa namna yoyote ile, mtafute, kwa sababu yale aliyofanya aliyofanya kwa mapenzi na kukulinda wewe bosi wako. Unajua pengine kuona upendo wake na mimi nilikuambia kwamba rafiki yangu yule jamaa anakupenda. So akawa anapata message kutoka kwa rafiki yake, akasema sasa kwa nini nifanye nini kuhusiana na rafiki yake ambaye anaambia wewe endelea kumuomba msamaha Anodi, naamini ipo siku atakuja kukusamehe. Fresh akawa anajifikiria sasa. So unajua kwenye maisha sometime unaweza ukaona mtu ana mapenzi na wewe yani anakupenda kwa kiasi kikubwa, lakini bado usiwe na usione yule thamani wa namna jinsi ambavyo anakupenda na kukulinda. Unajua sasa huyo ndo dereva mpya ambaye amemwajiri Mena. Sasa akamtoa wakaa sehemu, akamwambia sasa tunabidi tumsalambe Anodi popote pale alipo. Mara Anodi anaonekana mbele, akamtazama akamuona, Anodi yule pale anaingia ndani kwake. Sasa dereva itabidi aende akapeleke taarifa kwa Mena. Akamfungulia mlango pale, akamwambia Mena, nimemwona tayari mshikaji ameshazama nyumbani kwake. Akamwambia basi poa, itabidi Mena aende. Unaona? Akasema hapa liwalo na liwe, namfuata huko huko ndani kwake. Sometimes sasa hapa tunaona Mena inawezekana kuna kitu ambacho anakitafuta kutoka kwa mshikaji wetu Anodi. Anodi alishakubaliana na matokeo kwamba tayari nisha lose job. Unaona? Itabidi ni fight issue zangu mimi mwenyewe, nipambanie kombe mtaani. Hii movie naona inatufundisha vitu vingi sana kwenye maisha kwamba sometime unajua mabosi wanazingua, unaona? Anaona kabisa yani amchukulii ile mfanyakazi wake, ila kwamba ana mapenzi kiasi gani na yeye, anajali kila, ana manipulate vile vyovyote vile ambavyo tunataka. Mara akagongea mlango, Anodi itabidi afungue mlango pale. Anaenda kufungua mlango, anamkuta Mena. Akaanza kusukumana, akamwambia wewe. Mena akapushi mlango akaingia ndani, akamwambia wewe unataka, wewe unafanya nini? Unaona? Akamwambia Anodi, please, akamwambia I'm sorry Anodi, samani, najua namna jinsi ambavyo nimekufanyia vibaya na nimekuja kuomba msamaha kweli, naomba unisamehe Anodi. Yoni sahau yote yaliyotokea, saizi tugange ajayo. Unaona, najua nimekosea kwa kiasi kikubwa, sitorudia tena kufanya vitu na nilikusha kuzoea. Anodi itabidi alegee bwana, akamwambia sawa, unaona, nimekusamehe na mimi mwenyewe Unaona, nimekumisi. Koja demu akamena akamwambia nimekumisi na nishakuzoea Anodi, usinifanyie hivyo. Unaona, basi poa, itabidi wasameane na Anodi akaandaa chakula mle ndani, so kampikia mwanamke akaa anakula. So katika maongezi, so Mena akaa anamwambia da, nilimisi chakula chako, namna jinsi ambavyo unapika ndio vitu ambavyo nilitamani siku zote na wewe kukupoteza. Na kwa anamwambia sawa sawa. Sasa Mena akaa anamwambia mshikaji kwamba samani, naomba unisamee kwa lolote, najua ulichokifanya ulikuwa unafanya kwa ajili ya kunilinda mimi bosi wake, na mimi nilikuwa natetea mapenzi yangu, unaona kwamba pengine tusio tukaachana, lakini huo mtu mpaka sasa hivi toka muda ule ambao ilitokea ile vurugu, tuliweza kuachana, lakini naamini nimekuja kurudi kwako kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu, na yule pale nilikutana naye kama accidentally, kwa wewe tumeishi kwa muda mrefu na wewe kwa kipindi kirefu. So akaambia basi sawa bosi, unaona. Akaniambia mimi nakuhitaji wewe, unaona, na mimi nataka nikurudishe kazini. Akaambia mbona umemwajiri lakini dereva mwingine, na mimi wewe unaweza ukapoteza ajira yake. Akaambia hapana, mimi nakutafutia kazi nyingine. Basi akasema asante. No, stories kazi zinaendelea. Unajua Mena kaa ameenjoy, unajua sometime, lakini tunaona kuna baadhi ya maneno ambayo yamemuingia Mena kichwani mwake kutokana na rafiki yake, namna jinsi ambavyo alimuelekeza kwamba pengine Anodi alikuwa anafanya vile kwa sababu ya mapenzi anakupenda. Kwa hiyo wakawa anapiga stories zile, wakamaliza mle ndani, wakawa anatoka nje. So furaha ikarudi upya kwa Mena pamoja na Anodi kama rafiki. Sasa hapa sio bosi tena na mtu wake, hapo umebaki urafiki. So wakawa wanaagana kwamba da, karibu tena siku nyingine unaweza ukaja kunitembelea kwangu, basi poa. Bwana, Mena kamtwanga busu mshikaji. Anodi akabaki anatamaki yani freshi. Akasema da, poa, itabidi amfungulie mlango. Lakini huko kwenye mawazo Anodi anawaza huu tena vipi bosi? Aga kuja nini? Wakati huko Anodi kwa ukijua alikuwa anampenda sana bosi, yani vibaya mno. Umeona? Anodi twanga lile busu akaenjoy, yani moyoni mwake bado anaongea hapa sasa, da Mungu wangu, hiki nacho kilichotokea iko vipi? Kajishika shavu kuna deki akasema da, hiyo noma sana. Inabidi mshikaji akaenda zake ndani, yani mizuka ndio hivyo, yani kama amepanda. So kwenye maisha tunaaminigi hivyo kwamba watu wa kawaida au tunaoishi nao kama wafanyakazi tunawatreat kama sio binadamu ambao pengine hawawezi kupenda, unajua wanakuwaga na hisia sometime. So Anodi tunamuona yuko jikoni saizi hapo hilo geto sasa. Kwa taarifa yako ni geto la mshikaji wetu Mena, unaona yuko ndani, naamini tayari ameshapata kazi ya uchef humo ndani. So Mena amekuja pale akamwambia chef, mambo vipi? Unaona, akamwambia safi bwana, saizi niko naandaa mboga za majani hizi hapa fresh, nataka nikupikie chakula kizuri, najua utaenjoy tu, sio najua. Akaambia kweli haina shida, na mimi nitakusaidia, au nataka tupike wote kwa pamoja. So akawa anapiga story, akamwambia da, unajua tena Anodi, ucheshi wako namna jinsi ulivyo ndio nilikuwa na mesa. Kwa hiyo akaanza kucheza cheza pale, anamhusisha nini fresh, akamwambia acha utani. Akamwambia kweli, akamwambia mimi nakupenda Anodi, unajua sometime. Akamwambia bwana fresh. So stories zikawa inaendelea, lakini anakwambia chef, chef anamwita mara tatu, chef, mimi nakupenda kinyama Anodi. So nilikuwa na miss moment kama hizi. Akaanza kumtekenya tekenya sasa. I say bwana, Anodi akaacha kushika kisu akaanza. Sasa hiyo michezo akaanza sasa, umeona kitu kama hicho. Hapo ndo tunaona kwamba tayari au watu wawili wamebondi hisia, mara akampiga busu. I say ai ai ai. Huko bosi wetu huko anakuelekea huko ndo tutajua jua. Anodi akajibebea bwana mpaka chumbani. I say bwana. Toka kuwa bosi mpaka kuwa mchumba, ikatokea ngoma. Sasa wako pale tayari, Mena naye ameshampenda Anodi.